Moja ya vyanzo vya matatizo kama matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya uzazi, hormone imbalance kwa kina mama, matatizo ya kisukari, pressure, magonjwa ya moyo ni mwili kuwa kwenye msongo wa sumu. Mishipa ya damu inaanza kujeruhika, homoni zinaanza kuwa katika mvurugiko na mambo mengi yanakuwa hayako sawa. Ni vyanzo, ni msongo wa sumu. Kwa hiyo jambo la sita la kuzingatia kwa ajili ya kutunza afya yako, punguza kutumia vitu vinavyoingiza sumu nyingi kwenye mwili wako, kwa maana utaendelea kutengeneza madhara, utaendelea kujeruhi mwili wako. Na vyanzo vya sumu asilimia kubwa ni vyakula tunavyovitumia, hasa vya kusindikwa sana viwandani. Vyakula vingi ambavyo vinasindikwa viwandani sio salama. Baadhi ya mafuta tunayotumia hayavumilii sana moto. Matokeo yake tunapokuwa tunapikia, tunakangia, yanazalisha sumu hatari ambazo zinaenda kuleta madhara makubwa na kusababisha hata mishipa yetu ya damu inakuwa haiko katika, inakuwa yani inajeruhika, inapata majeraha. Kwa hiyo inakuwa inakakamaa, damu haiwezi kupita vizuri, unapata pressure, unapata magonjwa ya shida ya kwa wanaume unapata matatizo kwenye upande wa kufunction, kama unapata ED, mambo kama hayo. Sasa nitakuja nizungumzie kwa undani vyanzo vya haya mambo, lakini mojawapo ni mafuta ya mbegu za mimea ambayo tunatumia mara kwa mara tukiambiwa ni masalama kiafya, vyakula vinavyotokana viwandani sana, madawa yanayotumika kwenye kilimo. Baadhi tunanunua mboga kabisa ambazo unakuta zinatoa harufu kabisa ya madawa, hatuzioshi, hatuna namna nzuri ya kuondoa zile sumu. Sasa ni hatari sana, hatuwezi kujiepusha na kila kitu, na ndio maana moja ya tip ambayo nitakuja nikufundishe ni kusaidia mwili kudetoxify. Lakini kwa nini tuingize sumu halafu tuanze kudetoxify? Kwa nini tusianze kutambua vyanzo vya sumu tukaanze kujiepusha navyo, ili kusudi mwili wetu usiingie kwenye toxicity, usiingie kwenye msongo wa sumu, halafu tukajifanya sisi ni mabingwa wa kuondoa sumu, kumbe mwili wetu umeshajeruhika tayari, tukaanza kutumia nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo punguza reti ya vitu vinavyoingiza toxin kwenye mwili wako. Nitakuja kufundisha kwa undani, lakini unavifahamu vyakula unavyovitumia, unavifahamu vitu asilia, unavifahamu vitu ambavyo sio asilia, unavifahamu. Lakini pia hata hivi vyakula tunavyokula kila siku, sometimes ni vyakula vizuri kabisa, lakini unapovitumia kwa wingi zaidi, mwili unapokuwa unaviunguza vyakula hivyo, unaweza kuwa unazalisha sumu nyingi kuliko mwili ukiunguza vyakula vingine ambavyo ni salama, lakini vyenyewe haviufanyi mwili kuzalisha sumu nyingi. Yote hayo tutajifunza, lakini nilikuwa na kutonya jambo la sita kwamba mwili unapokuwa unauingizia sumu unatengeneza magonjwa ambayo utatumia gharama kubwa na nguvu nyingi kuyaondoa, kumbe wewe unayatengeneza kila siku. Naamini umejifunza. Tukutane kesho kwenye jambo la saba. Comment, like, share ili kusudi na wengine wajifunze, tuweze kutunza afya zetu pamoja.